دبيب أرجلها إذا أرخى الغيهب ستره وأضفى. نسألك اللهم بعظيم أنوارك السنية التي أزالت رين القلب وصدى أن تقضي لنا المهمات الدينية وتتم لكل مقصده من أمور دنياه وأخرى. يا من ملأ الوجود جودا جودي، فصل وسلم وبارك على محمد خاتم الرسالات الاصطفائية وعلى آله وأصحابه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taufiki kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tena tunaendelea na darsa yetu, darsa ambayo yahitaji tafakuri kubwa, kwa sababu anayetuingiza katika tafakuri hizo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ni pale makafiri walipokuwa wakikejeli ujumbe wa Mungu, wakiona ujumbe wa Mungu hauna maana. Lakini si hivyo tu, walifikia kumkejeli kipenzi chetu Nabii Muhammad. Na hii ni tabia mbaya sana, tabia ya kudharau mtu, kukejeli mtu. Kila mtu aliyekuja duniani ana kusudio lake la kuletwa. Mungu ana kusudio lake. Kila mtu aliyekuja duniani, basi Mwenyezi Mungu ana kusudio lake kumleta mtu. Kuna watu alichopewa ni kitu hicho hicho. Kwa mfano, Asif ibn Barkhia alichopewa yeye ni Ismullahi al-Azam, basi alichopewa ni hicho. Na haiwezekani mtu kajua vitu vyote, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna kitu ambacho Mungu ana kusudio lake kukuleta katika ulimwengu. Kusudio alilokuja nalo Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mjumbe katumwa, na kusudio lake kubwa ni kuwafundisha watu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni taaridh. Kuna kitu chaitwa taaridh, anaambiwa yeye, lakini tunaambiwa ni sisi umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wanaoambiwa ni makafiri wa Maka ndio wanaoelezwa, lakini kuambiwa wale ndio tunaambiwa na sisi vile vile. Alam tara, hivi hujaona wewe, hujazingatia, hujafahamu? Hii ni tafsiri ambayo tumeipokea sisi darasani hapa, lakini ikifasiriwa mara nyingi pia katika maeneo mengine. Alam tara, je, hujaona, hujajua? Baadhi ya ulama waliotufundisha pia, nimemsikia mmoja wakati ananifundisha alam tara, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, akasema uweza ukafasiri alam tara, shangazwa. Hapa alikuwa ni taajubi hiyo, alam tara, shangazwa ewe Muhammad, kaifa faala rabbuka, namna na utaratibu alioufanya Mungu wako, bi ashabil fili, kwa wale watu wa nini, wa fili. Shangazwa ewe Muhammad. Na hapa vile vile inaingia alam tara, shangazwa ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa utaratibu utakaoelezwa hapa mbele. Shangazwa kwa kiwango kikubwa. Na ni kweli tutashangazwa, na kama kuna madaktari leo hapa watatusaidia mambo makubwa. Leo kama kuna madaktari watatusaidia vitu vingi.
Watatuelekeza na sisi tutawaambia. Sisi tutawaambia leo, kwa sababu leo tuko darasani, tutawaambia kuna darasa za mawaidha na kuna darasa za kitaaluma. Tuko pamoja ndugu zangu? Nilipokwenda katika chuo cha Riyadh, tufika katika chuo cha Riyadh, najua ukitaka kufunguka unashirikiana na watu mbalimbali. Ukitaka kichwa likitaka bongo likitaka kuwa pana hivi, basi hujifungii hivi, unashirikiana na. Nilipokwenda katika chuo cha Riyadh kwa taufiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nikakaa, tulikutana na walimu kutoka Masri walikwenda pale, na baadhi ya walimu wakiwa mkuu wa chuo kile, ambapo ni kijana mwenzetu, ni marika yetu tu sasa hivi, kwa sababu wazee waliokuwa pale Riyadh sasa hivi hawapo. Ustadhi Bakathir, Sheikh Bakathir pale, yeye katika mazungumzo alinipatia kitabu Riyadh, yani Ar-Riyadh baina madhihi wa hadhirihi, Ar-Riyadh baina madhihi wa hadhirihi. Tunataka tueleze ndio tuendelee na jambo letu. Ile madrasa ya Riyadh ile, yani kuna kitabu maalum ambacho alinipatia kama zawadi, akanipa vitabu viwili, ambapo kitabu Riyadh ile, Riyadh kati ya wakati ule wakina Habib Saleh rahmatullah alayhi, baina madhihi wa hadhirihi, na wakati wa sasa, jinsi utaratibu wake ulivyokuwa wa kitaaluma, katikati yake ilivyokuwa mpaka ilipokuja Riyadha ya sasa. Na ukienda Mambrui, ukienda wapi na maeneo mengine, na wengine wameandika hii ni Isdaul Auni, hii ni Isdaul Auni fi Tarikh al-Kauni, ni karatasi baadhi ya kitabu hicho, Isdaul Auni fi Tarikh al-Kauni. Hii ni tarehe ya ulimwengu mzima, ani tokea Adamu ameumbwa, kitu gani, ni zipi sababu zilizopelekea wanadamu kusambaa ulimwenguni? Kwa sababu Adamu alikuwa ni familia tu na familia yake hivi. Sasa imekuwaje mpaka watu wakasambaa Afrika, Asia, wapi, Ulaya, huko wapi? Yaani ni zipi sababu zilizopelekea mpaka watu wakasambaa wapi? Ulimwenguni. Lakini haitoshi, ni kitabu kilichotaja ulamaa wa Afrika Mashariki, majina ya ulamaa Afrika Mashariki, na majina hayo yako, majina ya ulamaa Afrika Mashariki na ubobevu wa ulamaa wale. Wale wanazuoni wale walibobea, na katika walivyobobea si kila mwanawazuoni alibobea masomo yote. Wako waliobobea masomo kadhaa zaidi kuliko wenzao, lakini kuna wengine ni specialist maalum wa masomo ya tarehe, masomo ya ugunduzi, masomo ya ufafanuzi, masomo na kupitia ayati za Qur'an mbalimbali. Mfano hapa utawakuta wagunduzi na wafasiri, utakuta Al-Idrisi, Al-Muarrikh Al-Kabir, Abul Jiografia, ambapo yeye huyu ni mtaalamu wa jiografia, lakini ni Muislamu, ni ulama, ni mwanachuoni. Na anapofika mtaalamu huyu Abul Jiografia Muhammad ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Abdullah Al-Idrisi Al-Husani Al-Hasani, basi huyu akifika katika zile aya zinazohusu geography, basi yeye ndo mtaalamu. Kwa hiyo akifika hapo sasa wale wengine wote ambao wanaelewa zile ayati mbalimbali wanamwambia wewe ndo utueleze, wewe sasa ndo utueleze habari hizo aya za geography. Kwa mfano aya zinazokuja hapo mbele ni aya ya masala ya mvua na utaratibu wa upepo unavyojikusanya ili kutengeneza mawingu, na mawingu yale hatimaye kuzaa nini? Kuleta nini? Kuleta mvua. Haya yote yanaonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama aya hiyo wewe sio mbobezi wa eneo hilo, wanazuoni wa zamani wanaambia Al-Idrisiye, wewe hiyo kazi yako.
Ni almukhtari'un. Ukienda katika mavyuo mbalimbali ya Kiislamu unakusanya, hupati tabu, unakusanya ile mitaala yao, ile mitaala yao inakwendaje. Lakini Abul Haitham huyu ni almuhandis, ni sheikh, lakini ame specialist katika nini? Muhandis, uhandisi, engineer. Yeye amebobea katika masuala ya kiinjinia. Kwa hiyo kwa sababu kuna aya zinazozungumza mambo ya nini? Ya uinjinia. Na leo katika darasa yetu hapa kuna masala ya miundombinu, yani namna ya ujenzi wa kujenga majengo ili kufuata miundombinu, hatimaye kutuletea afya kutokana na hewa itakayotuzalishia afya katika nini? Katika miili yetu. Jua linapofika hapa mchana, kuna utaratibu tumeelekezwa namna ya ujenzi wa nyumba zetu, faida ya kupanda miti. Unaona hiyo? Majengo yaweje? Ndio hapo unaposoma katika fiqh unaambiwa kuna utaratibu wa kuomba ruksa unapokuwa na wale majirani, namna ya kupitisha njia, kufanyaje. Huendi tu kwamba Uislamu haujaja tu hivi ukaona kwamba Uislamu tu ni hivi al-Fatiha. Uislamu ni mtiririko katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo huu ni mfano vitabu kama Nuzhatul Mushtaqi fi Ikhtiraqi al-Afaq. Nuzhatul Mushtaqi fi Ikhtiraqi al-Afaq. Tukieleza hivi ni tunaeleza tufahamu. Sio kwamba Omari amekaa hapa kwa namna nyingine. Nimekuja hapa ili tufahamu. Kitabu Nuzhatul Mushtaqi fi Ikhtiraqi al-Afaq ni namna ya utaratibu wa jinsi jua linavyoweza kuchomoza, jua linaweza kuinuka, faida zile za jua zinazokuwa, na haya yote hapo kwenye Qur'an. Sasa ndio tumekumbana na aya hiyo, wa kuwakimbilia ni hao, sio sisi. Lugha zao, utaalamu wao, sisi ndio tutafanya nini? Ndio tutakaotumia. Kwa hiyo tunachofanya ni kunukuu, na kama kuna ziada tunaongeza, na kama kuna mtu wa kileo wa kisisi ambaye anaona hapo kuna kujazia nyama, anajazia. Lengo letu la darasa kama hili ni watu kuelewa na kuondoka na faida hizo zinawasaidia kwenye ulimwengu wao mpaka akhera, kwa ajili ya manufaa kama haya. Tuko wote ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Muhammad shangazo bwana, hujaona wewe ila rabbika, manake ila af'ali rabbika au ila sun'i rabbika. Hujaona wewe utaalamu wa Mola wako aliofanya, utengenezaji wa Mola wako aliofanya, na sio Mola tu, Mola wako mlezi ambaye ana huruma kwenu nyinyi alivyofanya. Kaifa, namna, utaratibu aliyoutumia. Kaifa ya hapo sio vipi, kaifa kaifia, namna, utaratibu wa Mola wako alivyotumia, utaratibu wa kufanyaje, madadhili, wa kukinyoosha kivuli na kukikunjua. Hapa kinachotaka kuzungumzwa ni faida za masaa tokea asubuhi mpaka maanake tunapozungumza kurefuka kwa kivuli, maanake ni utaratibu wa masaa tokea alfajiri inavyokucha mpaka sasa. Wataalamu wanasema, tunaanza kuwafuata, wanasema kutokea saa 12 mpaka saa 1 tunapata dhauun hafifu, tunapata mwanga dhaifu hivi, hafifu, mwanga hafifu. Tabda ash-shamsu bishuruqi tadrijiyya wa yakunu dhawu dhaifa. Hadha adh-dhawu al-awwal yu'azzizu al-hudu'a wa yunshitu al-jisma bilutfin ba'da an-nawmi, fafihi hormonatu as-sa'ada wa huwa hormonatu yusaidu fi taqlili tutar wa jalbi saada. Ule mwanga wetu sasa tayari jua limeshaanza kuchomoza, mwanga wetu ule kivuli chetu ni kirefu mpaka hapa, si ndivyo? Sasa mwili wa mwanadamu jua linapoanza kuchomoza kidogo kidogo, faida tunazozipata ni kuimarisha utulivu wa mwili na kuleta uchangamfu wa mwili kwa utaratibu, baada ya kutoka sisi kuwa tumeamka, na hapo tunazalisha Hormonatu saada, homon zinazoleta furaha. Wa huwa hormonatu yusaidu, kuna homoni zinazosaidia fi taklili tutar, kuondoa kidogo kidogo mfadhaiko wa jalbi saada, na kuleta furaha katika mwili. Na ndio kipindi watu wanafanya nini? Mazoezi. Ni kweli si kweli? Madaktari, ni sawa sio sawa hivyo? Maana ndio kipindi hicho sasa mwili unaanza kuchangamka sasa, kuwa na mwili, kwa sababu huwezi kufanya mazoezi saa 7, saa 8 au zile ni asubuhi. Wanaeleza sasa wenyewe. Ndio faida ya kile kivuli tunapoelezwa kimerefuka, kivuli kile kimerefuka. Mwangalieni Mungu wenu, angalieni habari ya Mungu wetu. Kumekucha hapo. Hiyo ni saa 1, ni saa 12 mpaka saa 1. Lakini inapofika saa 1 mpaka saa 3, 12 saa 1 au sivyo? 12 mpaka saa 1. Sasa inakuja saa 1 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 3. Fafihi ziyadatu shiddati dhawi tadrijia tuwasilu shamsu lirtifaa wa yazdadu dhaw yabdau aljismu fi intaji vitamin D. Naeleza vizuri, wanasema hivyo wao kwa Kiingereza. Si tumeelewana vizuri hapo? Muda huo sasa jua linaanza kupanda kidogo, utatofautisha ukali wake na ule ukali wa saa 12 mpaka saa 1. Ukali wake kidogo unaongezeka kidogo. Hapo linaanza tuwasulu shamsu irtifaa, jua linaanza kupanda kidogo, mwanga unaongezeka. Faida zake ni zipi? Mwili unaanza kuzalisha fi intaji vitamin D wa huwa muhimma, na hivyo vitamin D shekhe anasema ni muhimu litakwiyati lidhami, kwa ajili ya kuimarisha mifupa. Tuko pamoja? Tayari hapo lile jua linaanza kuimarisha nini? Lile jua linaanza kuimarisha, ndugu zangu, nini? Lile jua sasa. Alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mifupa sasa inaimarika asubuhi hiyo saa 1 mpaka saa 3 inaimarika, na hii inategemea na majira ya eneo na eneo lingine. Kwa mfano kama sasa hivi jua lipo katika Hamad, ni tofauti na jua la litakalokuja likaanguka, kwa sababu hili jua katika linavyozidi kutembea, kuna wakati jua linakuwa upande wa kusini huko. Sasa huko ni katika Dalu, jua lipo katika buruji ya Dalu, likiwa upande huo, jua linapozidi kuondoka na kukimbia ikweta, huo ubaridi unaingia kwa watu wale ambao jua lile linafanya nini? Linatoka. Jua kunakuwa na ubaridi unaokuja pale. Sasa inategemea jua hilo limechomoza na muda huo na mahala mlipo. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hapo jua linaanza kupanda tayari, mili mifupa inaanza kuimarika. Shekhe anasema waljihazi almanai, na kuimarisha kinga ya mwili, kuimarisha kinga ya mwili. Fafihi tansitu taqa wa yusaidu hadha dhawi ala izalati nuas wa ziyadatu nashat aljasadi wa rahatu alaqli. Yusahimu hadha dhaw fi tahdiati alaqli wa ta'lili min alqalaq au wa taqlili min alqalaq. Haya yote hatuwezi kueleza yote, muda hauwezi kutosha. Ninachotaka nikwambieni kwamba hapo sasa miili yetu ndipo inapopata zaidi faida kutokea ule kipindi cha saa 1, jua linakwenda mpaka saa ngapi? Mpaka saa 3. Tunapata vitamin D pale, lakini inategemea na maeneo na nini na maeneo. Sasa tukishapata hapo juu, kivuli huku kinazidi kufanya nini? Kinapungua, kwa sababu kivuli cha saa 1 si sawa na kivuli cha saa ngapi? Cha saa 3. Mnakiona kivuli kinazidi kupungua, kinazidi kwenda kwa hali kama hiyo. Hiyo ndio hali ambayo inakuwa ipo katika mazingira yapo kama hayo. Na ndio Imam Ghazali akasema arruya bil ain. Imam Ghazali sasa akasema kuona kwa jicho kile kivuli bidayatul maarifa, ndio mwanzo wa kutaka tujue kwa nini kivuli kinapungua, na kama kivuli kinapungua maanake kuna kitu ima tunaathirika au tunapata manufaa. Ndio akasema kwamba walakinna ru'ya bilqalbi, akasema kuona kwa kutumia moyo, kwa maana kwa utafiti, hiya idrakul haqiqa, ndio kufahamu hakika.
Uhakika tulionao, kivuli kinavyozidi kupungua kinatupa ishara ya kwamba sisi tunaelekea akhera. Tutaeleza katika thumma qabadnahu qabdan yasira kwamba sasa ndo tunaelekea akhera. Lakini wakati huo huo, jinsi unavyozidi kupata manufaa ya mwili tayari, hivyo hivyo unavyozidi kupata manufaa ya mwili ndivyo umri unavyopungua, na afya ya kijana huwezi kulinganisha na mzee wa miaka 60, miaka mingapi? Miaka 70. Japo jua ni hilo hilo na wakati ni huo huo na uimarishaji wa vitamini ni huo huo, lakini ni tofauti katika umri za watu. Mwenyezi Mungu atupe kheri zake. Mwenyezi Mungu atujalie minal faizina. Hapa lingine ni kwamba hatuwezi kueleza yote, ni kwamba kuanzia saa 3 mpaka saa 6, saa 3 mpaka saa 6, shiddatu ziyadatu shiddatu dhawi bishaklin akbar. Hapa sasa kunaongezeka mwanga wa jua, mwanga wa jua kuongezeka zaidi. Hapa jua linakuwa limeongezeka akthar, na kinachokuja sasa hapa kinachofidishwa ni kitu gani? Hapa ni kwa ajili tu ya afya sasa, kwa sababu lile jua linakuwa na afya yake ya tofauti ukitofautisha na ile iliyokuwa na vitamin B na ukitofautisha na ile ya saa 12 ya asubuhi. Lakini pia vile vile ni wakati sana wa kunufaika misuli, wakati wa kunufaika misuli, kwa sababu mwanadamu ndo anakuwa yupo katika zile harakati, misuli inanufaika zaidi na jua la aina hiyo, kuanzia ile saa 3 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 6. Lakini sio hivyo tu, watakwiyat jihazi almanaa, kunaimarisha zaidi kinga ya mwili, lakini ukitofautisha na kinga iliyoimarishwa katika kipindi kile cha asubuhi na kipindi hiki. Lakini vile vile, na ndio kipindi ambacho sijui madaktari, walwiqaya min amradhi alqalbi, ni katika wakati wa watu kujilinda zaidi na maradhi ya moyo. Hata katika mashinikizo ya damu wanasema ufanyaji wa damu katika kipindi hicho ni tofauti na ufanyaji wa damu wa asubuhi au wa usiku. Katika kipindi hiki jua limeshakomaa hapa, ufanyaji wa damu na mzunguko wa nini wa damu mwilini, mzunguko wa damu mwilini katika kipindi cha kuanzia ile saa 3 mpaka saa 6 ni tofauti mzunguko wa damu ukilinganisha na ile asubuhi na muda wa usiku. Sijui kama ni kweli madaktari, tupo? Maanake ule mzunguko na misuli inafanya nini? Misuli inakuwa ina nani? Kwa sababu mwanadamu, nilikuwa naongea na daktari, yuko daktari hapa, ananiambia mwanadamu akinieleza, alafu mimi naenda kuchungulia vitabu, ananiambia mwanadamu hakuumbwa ili akae, mwanadamu ameumbwa ili afanyaje? Achakarike. Na ndio maana mashehe wengi tunapata tabu. Kama inshallah siku tukifikia mashehe, Mungu atujalie kheri. Mungu akija siku tukifika mashehe, basi alhamdulillah, Mungu atujalie, au sivyo? Ndio maana mashehe walio wengi, nikisema mashehe wengi unaona nimebagua watu walio wengi. Sasa wengi hawafanyi mazoezi. Mashehe walio wengi hawafanyi nini? Kwamba ni kuona lile jambo la mazoezi kama ni idhilali, lakini hapana, kuna wajibu. Kuna wakati fulani unapiga tracksuit zako za heshima yako, au sivyo? Unapita unafanya nini? Una trot kidogo, hata kama ni kutembea tu, kutembea. Na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipa afya na uzima, tutakuja eleza faida za swala kiafya. Kwa sababu kwa nini asubuhi ni rakaa mbili? Kwa nini asubuhi ni rakaa mbili? Hikima ni ipi? Ulama hawa wameeleza. Asubuhi ni rakaa mbili. Unaporukui mwili kuna faida unapata kupitia rukui. Unaposujudu mwili kuna faida unapata kupitia sijida. Lakini ukaambiwa fanya rakaa ngapi? Si ndio mmeamka? Fanya rakaa mbili tu. Lakini adhuhuri, kutokana na ule, kwa sababu ni kipindi cha nini? Cha harakati katika adhuhuri na alasiri, kwa sababu ni kipindi cha nini kile? Kile kipindi cha harakati, rakaa ziwe ngapi? 4. Huyo ndio Nabii Muhammad. Si mwalimu wa kawaida huyo. Si mwalimu wa kawaida. Kwa hiyo inabidi mfanye rakaa 4. Ukirukui faida kiafya ni nini? Ukiitadili faida ya kiafya ni nini? Achilia mbali thawabu.
Afya, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukuamrisha kitu ambacho hakina manufaa katika afya ya mwili. Na kwa nini ni nne? Kwa hiyo afya inavyokwenda namna hii. Alafu ikifika magharibi ya katika zile tatu sasa punguza. Swali ngapi? Katika zile nne sasa swali rakaa ngapi? Tatu, ondoa moja. Afya yake iko. Lakini kabla ya kulala, mwili hutakiwi ukishakula au ukitaka kuendea kula, hutakiwi uweteke. Unatakiwa ufanye kazi mwili. Ukapewa isha rakaa ziwe ngapi? Nne, sio mbili tena kama ulivyoanza. Na huwezi kula alafu kakaa hivi. Unakula alafu kidogo na nini alafu unafanya nini? Namna hii. Lakini wengi tunakula, ukishamaliza kula unafanya nini? Unalala. Bahati mbaya ukilala unalala upande wa kushoto. Kumbe unatakiwa ulale upande gani? Wa kulia, kwa sababu ile nyongo ile inayotemea katika chakula iko upande gani? Wa kushoto. Kwa hiyo ukilala kwa upande wa kulia, maana yake ile nyongo inatemea kwenye chakula, kwa hiyo mwili unakuwa uko sawa sawa. Lakini ukilala kwa upande wa kushoto, maana yake ni kwamba nyongo inashindwa kutema chakula kwenda katika nini? Kutemea kwenye chakula. Mwili unaathirika, chakula kinakuwa hakina maana. Na tunaambiwa na Nabii Muhammad katika ulaji hapana kufakamia. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallu ala rasulillah. Alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau shaa laja'alahu sakina. Unaona vizuri hapo? Hapana kufakamia. Hapana, kula kidogo kidogo. Alafu wakul mimma yalika. Wakati huo umeshataja jina la Mungu, bismillahir rahmanir rahim. Kama hivyo wakati wa kufuturu, basi unafuturu tende zako kama ni tatu. Katika Ramadhani kama tatu ngapi tuliwahi kueleza na shekhe faida ya nini? Ya tende. Faida ya tende ndani ya mwili. Kwa nini Mtume ataka tende? Na ukikosa tende tumia maji. Na ukikosa maji, ukikosa nini? Ukipata tunda lolote utumie ambalo halikuguswa na moto. Shekhe pia aliwahi kueleza. Haya, hiyo ndio habari ndugu zangu. Habari hiyo ndio iko hivyo. Sasa tunakwenda we kutokea hiyo saa 5 mpaka 6 tunakuja sasa wakati dhahira, wakati wa mchana, kwa dakika chache kama mbili, wakati wa mchana, na muda wetu unazidi kukimbia na hatujaeleza jambo. Wakati wa mchana ni saa 6 mpaka saa 9. Saa 6 mpaka saa 9. Hapa jua limeshakomaa. Jua limeshakomaa. Sasa mwanadamu anahitajia vivuli vya vitu kwa kutumia vitu vingine. Mwanadamu sasa hapa anahitaji vivuli vya, kwa mfano vivuli vya miti. Sasa hapo ndio watu wa science wanajua sasa unaenda kupumzika kwenye kivuli cha nini? Cha mti, unaona raha. Wakati huo mnabadilishana nini zile? Naam Sheikh, si hewa mnabadilishana? Kuna wakati wewe na mti mkikaa pale, kuna au si wewe? Upepo nini, mti unapokea kile, lakini ni tofauti na ukikaa kwenye mti wakati wa usiku. Kama sio pamoja hapo. Sasa saa 9 unakuwa sasa sisi tunahitajia vivuli vya wengine. Ndo alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla, sio kivuli chako tu. Sasa yahitajika upate vivuli vya wengine. Manake jifunze kupitia kivuli chako, lakini pia ujifunze kupitia vivuli vya vitu vingine. Sasa hapo ndiyo tunamuona mpaka Nabii Muhammad anaingilia kati kwenye ufafanuzi, kwa sababu kipindi hicho sasa ndio kipindi ambacho tumesoma kule nyuma katika aya zilizopita, ndio katika kipindi cha thalatha aurati, au sivyo? Katika zile nyakati tatu zilizoitwa nyakati za faragha, mtu anatakiwa sasa akae afanye nini? Atulie na apunguze nguo zake kutokana na lile joto lile, sawa na ile hali ilivyo, apunguze zile nguo zake na atulie na usimsumbue. Na kipindi hicho haramu kutembeleana. Manake tukisema haramu, manake haramu kwa maana ya marufuku, sio haramu kwa maana ya kwamba utapata dhambi kufa. Ni marufuku watu kufanya nini? Kutembeleana. Ni wakati wa kupumzika yule Mtu kapumzika saa 7, saa 8, saa 9, wewe tena hodi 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 hodi. Al-Khawli katika kitabu chake Al-Adabu Nabawi anasema hata kama unamdai mtu muda huo usiende, kwa sababu akili ya kwake ni tofauti kipindi hicho, na kipindi hicho ndio kunatengenezwa homoni fulani kwa ajili ya maandalizi ya usiku tofauti. Mwili sasa unabadilika, unaendelea kubadilika, tayari unajiandaa kwa ajili ya kuingia usiku. Ndio utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo atasema wa huwa alladhi ja'ala lakum al-laila libasa wan-nauma subata. Kwa hiyo takiwa tupumzike saa 9. Sasa tukiingia huko saa 10, saa 11, basi tunarudi tena kama ule mpango tulioanza nao ati kwa mpango tulioanza nao tena asubuhi. Unaona? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walau shaa, lau Mungu angalitaka, la ja'alahu, angejaalia kivuli hicho, kwa maana mida hiyo ilivyo sakina, kimetulia tu hivi, ingelikuwa ni madhara kwetu sisi katika mwili. Mwanadamu zinatakiwa zile hali zibadilike wakati baada ya wakati. Lakini kwa mfano fikiria, iwe ni asubuhi tu kwa masaa 12, mnaonaje hapo? Kiafya lazima tutaathirika, au si kweli? Iwe ni mchana tu, kiafya lazima tutafanya nini? Iwe ni usiku tu, kiafya lazima tutafanya nini? Tutaathirika. Sasa hapa ndio watu wa jiografia wanapokuja sasa katika masala ya kiilmu, katika masala ya saumu, wanafanyaje? Hapo sio wakati wake, siku nyingine inshallah. Wanafanyaje wale watu ambao kwao mchana ni mfupi zaidi katika kufunga? Kuna nchi ziko kama hivyo, kuna nchi kama hivyo, kama sikosei, kina Norway, kina wapi, au kuna nchi zingine. Inshallah iko siku nitakuleteeni nchi ambazo mchana kwao ni mfupi na kuna nchi ambazo mchana kwao ni mrefu. Ziko nchi hizo mchana ni mrefu kweli kweli. Watu hawa hali ikoje? Utaratibu wao ukoje? Nchi zao zimeandaa utaratibu upi katika kuhimili hali zao za afya? Na wakati huu wa mchana, katika huo wakati wa mchana ndio kumetajwa sasa watu wa miamba. Tulikuwa tukiangalia watu wahandisi kwamba sasa inatakiwa ipatikane mipango miji. Mipango miji sio swala la serikali tu, mipango miji ipo katika Uislamu. Nchi iliyo na mipango miji mizuri ikapangwa vizuri, hata hali ya hewa yao ni tofauti na watu wao kiafya wako tofauti ukilinganisha na miji ya Uswahilini, au sivyo hivyo? Huyu katoka hapa kaingia hapa kafanya nini, katoka kwa kwangua sufuria na meka mwaga kwa karibia mlango wa mwenzake, huyu kafanya nini, ni tofauti.
Nabii Idrisa
Nabii Idrisa ndio Nabii Sheikh amekumbusha Nabii Idrisa alayhi salatu wasalam, ndio watu wa mipango miji ya Nabii Idrisa ndo akaitwa Idris, sababu ni mtaalamu wa kufanya nini, kuandika, kupanga, kufanya nini, kufanya nini. Hata yule Nabii Suleiman alayhi salam, yale majini akiamrisha kwa ajili ya kufanya nini, kujenga. Nabii Suleiman alikuwa yeye ni mtaalamu wa majini, na jini unaweza ukaishi naye. Sasa usiniulize unawezaje, unaweza jini ukaishi naye, hamna shida yoyote, unaweza ukaishi naye, lakini kwa utaratibu maalum. Tumeelewana hivyo? Kama unataka uje nikuonyeshe. Kwa hiyo sasa tunataniana bwana. Kwa hiyo Nabii Idris alayhi salam, Nabii Idris Sheikh kanikumbusha Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, yeye katika Qur'ani kumetajwa kwamba alikuwa akionyesha wale mahariba watamathila wajifanye au sivyo? Yale majumba alikuwa anayaweka katika utaratibu wa mipango miji hivi. Kuwa Muislamu sio kuwa hivi hivi hivi. Kuwa Muislamu ni kuwa kwa mujibu. Haya mambo yote mnaona ya dunia yanafanyika yote haya. Hapa nilipokuwa nachukua hizi karatasi nilikuwa nasoma bwana mmoja aliyegundua habari ya saa na ndege. Habari ya saa na ndege. Na huko mashule saa zingine kuna kudanganyana hivi, anatajwa mtu mwingine mwingine na nini. Kwa mfano Abul Faraj al-Asbihani katika muarikhuna hao ana utaratibu wake na alipogundua na nini. Na huko shuleni kuna baadhi anaweza akatajwa Mwingereza hivi, lakini kumbe si Mwingereza, kumbe ni nani?
Si ndio mnavyomuita huko shule? Sasa majina yote mashehe wako hapa, wagunduzi wote wako hapa. Ita algebra. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwenyezi Mungu awahifadhini mashehe inshallah. Wanaonekana ni wazungu hivi, kwamba Muislamu hivi kama kachelewa chelewa. Lakini na sisi sasa, hebu Waislamu tupigeni kitabu basi. Hebu tupigeni kitabu. Kwa mfano kama hivi, sio kana kwamba ndio tumeishia hivi. Hivi unatakiwa sasa hapo unafanya nini? Unajiendeleza. Unajiendeleza kwa sababu kama mwaka huu kama hivi miaka iliyopita miwili mitatu tunatembea kwenda katika vyuo mbalimbali. Hivi alhamdulillah tumefanya hivyo. Tumetembea kwenda katika vyuo mbalimbali. Nimetoka nikaenda Nakuru kwa Sheikh na kakaangu Sheikh nani yule, katoka Nakuru tukaenda Nairobi, tukaenda Naivasha, kutoka hapo unakwenda Mambrui, kutoka Mambrui unakwenda Lamu. Kwa hiyo unapoenda kule unabadilishana na wenzako zile. Sasa vinginevyo ni mtihani. Kwa hiyo inshallah na mwaka huu Mwenyezi Mungu akitupa afya tufanye zaidi. Unaweza kwenda Cairo au sivyo? Cairo kule unakaa na wale, alafu kwa sababu Kiarabu ni hiki hiki. Msingi si tunao? Kiarabu ni hiki hiki. Na kama ni thank you very much for giving me au sio nini? Ile ipo pia kiasi, sio kana kwamba utasema maneno 10 sikuelewi, na kuelewa tu vizuri. Au sivyo hivyo? Tutakaa na nini na hivi na nini. Kwa hiyo wala hakuna shida. Na moja katika vitu vinavyosaidia ni lugha, au sivyo? Lugha inaweza kukusaidia kufanyaje? Kwenda namna hiyo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la walau sha'a la ja'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa, kisha tukalifanya jua alaihi, kwenye hicho kivuli, dalila, kuwa ndio dalili ya kujulisha kivuli hicho. Tukalifanya jua alaihi, kwenye hicho kivuli, kuwa dalila, ndio dalili ya kukijulisha kivuli hicho. Sasa hapo kuna mambo mawili. La kwanza, thumma inapokuja wale walimu inafidisha tarahi na taratibu na tarahi. Kwani kinachotangulia ni kipi kati ya kivuli na jua? Ndio hapo tunataka tufahamu kinachotangulia kati ya kivuli na jua. Ndio Mungu anataka kutufahamisha ni kipi. La ilaha illallah. Si kuna kivuli, si vinategemeana? Ili kivuli kipatikane ni jua au sivyo hivyo? Lipatikane, si ndivyo maana yake? Ili kivuli kifanyaje? Ni kivuli kifanya nini? Kivuli kipatikane ni jua lifanya nini? Kinachotangulia kati ya hivi viwili kipi? Kinachotangulia jambo lilivyo, asili ya jambo ni giza, au sivyo? Giza, au sivyo? Giza. Kwa asubuhi ile kabla jua halijatokea kuna giza, si ndio? Thumma ja'alna shamsa, sasa jua baada ya hapo likaja. Tumeelewana vizuri? Jua linapokuja linakuja kuliondoa lile nini? Giza, kisha na kuanza sasa kutuletea vivuli vinavyotuonyesha dalili ya hiki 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 hiki. Na hapa Mungu anachotaka kutuambia ni nini? Anachotaka kutuambia kuna vivuli namna mbili. Kuna kivuli hiki jua limetoka hiki, lakini kuna kivuli wakati fulani jua limeshajificha, ule usiku ni kivuli fulani. Sasa hapo unabidi uingie, umezama ndani ya bahari hapo shehe. Si usiku umeshafika? Kwani ule usiku ni nini? Usiku ni kitu gani? Usiku si jua halionekani, jua limeenda wapi? Ndio hapo. Ndio washamsu tajri limustaqarri laha. Limustaqarri laha. Sheikh siku moja namsikia anasema hapa, linakwenda lile jua mpaka linasujudu mbele ya nani? Ya Mola wake. Alafu linarudi tena, linaanza tena. Wakati huo limepotea tayari, tumefunikwa, au sivyo? Sasa hilo ni jivuli kubwa, hilo limetufunika. Livuli hilo, tumeelewana vizuri, ndio huo usiku sasa. Sasa wakati ule jua ndio limechomoza na limeonekana vivuli vyetu, thumma qabadnahu, kisha vile kile kivuli tunakifanyaje? Tunakichukua ilaina, unaona hivi, kwetu sisi. Kile kivuli tunakichukua sasa kwetu sisi. La ilaha illa, hapo siwezi kuelezea, naomba niache. Kisha tunakichukua kile kivuli ilaina, maana yake kivuli hicho siri zake, Utaratibu wake, anayekichukua kile kivuli ni nani? Namna ya anavyokichukua, wama utitu min alilmi illa qalil. Sasa anakichukua sasa kile kivuli kidogo kidogo, anakichukua. Anavyokichukua kile kivuli ndio ishara ya kupungukiwa na nyumri zetu. Thumma qabadnahu ilaina, kisha uchukuaji wenyewe ni qabdha yasira. Hakusema thumma qabadnahu ilaina yasira, kisha tunakichukua yasira, thumma qabadnahu ilaina, alafu tena qabdhan yasira. Mwalimu wangu wakati alinifundisha hivi aliniambia haya inatosha. Anasema inatosha kwa sababu Qur'ani unavyozidi kuzama ndio unazidi kuzama huko, yaani unavyozidi kuelezea ndio unazidi kuzama, ndio unazidi kwenda. Ndio na msheshe. Ndio Qur'ani unavyozidi kuzama ndio unafanya nini? Sababu ndio unazidi kwenda. Ni kina ambacho ni kirefu sana. Hicho kivuli tu kwamba kwa sababu Mungu kaleta taadhimu hapo, thumma qabadnahu, alafu ilaina, kuja kwetu, alafu qabda yasira, uchukuaji kidogo kidogo. Ndio katika nyumri tunasema waman nu'ammirhu nunakisuhu. Sasa ile nunakisu waman nu'ammiru, kila mtu tunavyozidi kumpa umri nunakisuhu, ule umri tunaofanyaje? Tunautia nini ile? Tunapunguza baadhi ya vitamin, tunafanyaje? Yani hapo hivyo tunapunguza vitamin, tunafanyaje, tuna nini namna hiyo. Ishara yake minadhili, ishara yake ipo katika kivuli, kama kinavyoisha kidogo kidogo bila kutambua, na umri ndio unaenda hivyo hivyo. Ulikuwa ni kijana huna ndevu nyeupe, lakini ukuta kutahamaki tu tayari zimekuwa nyeupe, hujui ni vipi imekuwaje. Unakuja kutahamaki tu, imekuwaje? Maana hali iko hivi. Ulikuwa unakula kiasi fulani, unajikuta mwenyewe huwezi tena kula kama ulivyokuwa unakula miaka 10 iliyofanya nini iliyopita.